Naam, ni siku ya Jumanne na tunayo makala yetu ya afya. Leo tunaangazia Kenya imeimarisha juhudi zake za kukabiliana na virusi vya korona na ugonjwa wa malaria kwa kuanzisha vifaa vya kisasa vya kupima magonjwa. Taasisi ya utafiti wa matibabu ya Kenya, KEMRI, imesema vifaa hivyo vinatoa vipimo vya haraka na hivi karibuni vitasafirishwa maeneo yote ya nchi. Huba Abdi amefuatilia taarifa hii na yuko tayari kabisa kutuarifu.
Morning guys.
Wanasayansi katika taasisi ya utafiti wa matibabu ya Kenya KEMRI wamekuwa wakifanya utafiti wa kina tangu kuanza kwa janga la COVID-19. Vifaa hivyo vya upimaji vimetengenezwa nchini kusaidia kupambana na maambukizi ya virusi vya korona na ugonjwa wa malaria. Safari hiyo sasa imezaa matunda, kwani Kenya inakuwa nchi ya kwanza katika eneo la Afrika Mashariki kutoa vifaa vya kupima magonjwa yote mawili.
Na kwa sasa hicho kifaa kiko mikononi mwa madaktari katika taasisi za umma, public hospitals, kikitumika kudiagnose na kutumika kusaidia madaktari kutibu malaria. So kama nilivyosema, tumefanya huo utafiti na the whole process ya kudevelop kwa muda wa miaka 2 na kuendelea. Sasa Wakenya wako na hicho chombo chenye kimefubuliwa na kutengenezwa na Wakenya wenzao ndio kisaidie kutibu na kuzuia na hata kuangamiza malaria.
Kila mwaka nchini Kenya, malaria huambukiza watu milioni 3.5 huku watu 10,700 wakiaga dunia, hali inayosababisha kuwa moja ya vyanzo vikuu vya vifo sio tu nchini Kenya lakini barani Africa. Kuenea kwa janga la COVID-19 kulizidisha mzigo zaidi katika sekta ya afya na kuifanya kudorora zaidi kutokana na ukosefu wa vifaa vya kupima na chanjo ikilinganishwa na nchi zilizoendelea. Mwenyekiti wa jopo kazi la chanjo nchini Daktari Willis Akhwale amesema uvumbuzi wa vifaa vya bei ya chini vya kupima mapema vya COVID-19 na malaria vitabadilisha vita dhidi ya magonjwa hayo nchini Kenya na Africa.
This is want to support the medical. And actually the African Leaders Malaria Alliance is going to support the Kenya Medical Research Institute. Ugonjwa wowote, tuseme uwe ni malaria, ni corona ama uwe ni TB, ni lazima kwanza upimwe, ni lazima ujue unafanya ni ugonjwa gani ambao unapambana nao. Kwa hivyo sisi furaha yetu ni kwamba tukianza hasa upande wa malaria, inamaanisha kwamba sasa tuko na chombo ambacho tunaweza tumia kuweza kujua kama mtu anaugua malaria ama haugui malaria. Na unajua katika nchi ya Kenya, jambo ambalo linapeleka watu hospitali zaidi ni dalili aina ya malaria. Na ukifika pale hospitali unaambiwa labda ni malaria.
Wanasayansi wa KEMRI aidha wametaja kuwa uvumbuzi wenyewe utasaidia nchi na kanda ya Africa kupata matokeo bora.
Deploy this kit to test whether you have COVID or not.
Tutatumia vifaa hivi kupima iwapo una virusi vya korona au la, na wewe kama mgonjwa tutakupa majibu iwapo uko sawa au la, lakini daktari ndiye atawapa majibu sahihi kwa undani. Kwa mfano, tutaweza kumwambia daktari ni kiasi gani cha virusi vilivyopo, iwapo iko juu au chini, na iwapo mgonjwa yuko katika hatua gani, ili kwamba aweze pia kuwajulisha matibabu atakayopewa.
Also inform the treatment they give you.
Vifaa vya KEMRI vya kupima COVID na malaria vinalenga kupunguza gharama za uagizaji wa vifaa hivyo nchini Kenya kwa wastani dola milioni 32 sawia na shilingi bilioni 3.6 za Kenya. Wizara ya Afya ya Kenya aidha inasema pesa zitakazookolewa zitaelekezwa kwa programu nyingine za afya, huku nchi ya Kenya ikipanga namna ya kushiriki teknolojia hii kwa mataifa mengine barani. Huba Abdi, VOA, Nairobi.